Latifa, Latifa! Ningali chini, nguo zangu zimetapakaa tope. Anafika dada wa kazi mpaka pale nilipoanguka. Akafungua mwamvuli na kunifunika nisilowane. Kisha akachutama akanipa mkono wake niamke. Macho yangu ya uchu yalimtazama yule binti. Msaada wake ulikuwa sahihi, lakini alikuja wakati usio sahihi. Nilimkata jicho baya yule msichana, kisha nikainuka na kujifutafuta matope huku macho yangu yakitazama gari alopanda Latifa likikata kona ya geti kubwa likafungwa. Asante, niliishia kumjibu kifupi, kisha nikaondoka kuingia ndani. Kusema ukweli, nilihisi aibu. Nilihisi kudhalilika mbele za watu. Licha ya mapenzi niliomuonyesha Latifa, hajawahi kunikubali kama mume wake halali. Licha ya kukubali kufunga naye ndoa tena mbele za watu. Hiyo iliniuma sana. Niliingia chumbani mwangu kinyonge sana. Nikajitazama kwenye kioo huku nikijiuliza maswali kede kede moyoni mwangu. Ipi kasoro yangu? Nini shida hata Latifa nifanye adui wa dhati kwenye maisha yake? Sawa ni ndoa changa, haijamaliza mwaka, ndo kwanza mwezi mmoja tu na sehemu. Lakini haonyeshi dalili za kunipenda hata unafiki tu. Kila leo ndo kwanza inazidi kuzalisha chuki mpya kwenye moyo wake. Latifa, nimekukosea nini? Kwa nini unipendi? Ipi sababu na kusababisha usinipende? Nilijiuliza nikiwa najitazama kwenye kioo kikubwa ndani mule. Binafsi sikuona kabisa kasoro yangu. Nilihisi ni mwanaume niliyekamilika, lakini ukamilifu wangu haukuwa chochote mbele ya malkia binti huyu aliyeshika vilivyo moyo wangu. Wakati nikiyawaza hayo, ghafla mlango ukagongwa kwa nje. Sikujiuliza maswali mengi sana, nani agongaye mlango ule. Nikatoka na kuufungua. Oh, Yasinta, karibu. Alikuwa ni Yasinta. Siingii ndani kaka, ila samahani, nimekuja kuomba hizo nguo nikufulie, alisema kwa upole Yasinta, binti mpole na mnyenyekevu mno, ambaye tangu niingie kwenye nyumba hii sikuwahi kumuona amenuna. Usijali, na pia nakushukuru kwa hilo. Hata usipate tabu za kufua, nitafua mwenyewe. Lakini kaka, nimekuchafua alafu mimi ni jukumu langu. Hapana Yasinta, nitakupa, we nenda tu. Nilimjibu vile Yasinta. Aliinua uso wake akanitazama sana usoni, kisha akasema, sawa, lakini hujala tangu mchana. Ulisema utakula na Latifa, naye ametoka. Unaonaje ukila hata kidogo kaka? Oh, niko sawa, usijali, nilimjibu Latifa. Samahani kaka, lakini kula ni muhimu kwa afya yako. Kama usipokula vizuri afya yako itazorota. Asante, asante kwa kulifahamu hilo. Unaweza kwenda sasa, nilimuuliza huku nikimtazama usoni. Yasinta alinitazama kwa jicho la chini chini, kisha akaitika kwa kichwa na kuondoka. Nilifunga mlango kisha nikarudi ndani ya chumba changu. Hivi Latifa anaenda wapi usiku wote huu na anaenda kukutana nani? Ili hali najua fika ofisi zao zinafungwa saa 1 tu. Sasa hivi ni saa 5. Anakwenda wapi? Nilijiuliza kisha nikakata fursa ya kumpigia. Hapo nikatoa simu yangu mfukoni na kuipigia namba yake. Iliita mara mbili bila kupokelewa. Sikuchoka kupiga, nilipiga lakini Latifa alianza kuikata na mwishowe alizima kabisa. Latifa mke wangu, kwa nini hata kidogo nashindwa kunionea huruma na kunionea thamani kama mumeo? E Mwenyezi Mungu, mlinde mke wangu, lisimkute lolote baya usiku huu. Niliwaza kwa sauti. Wakati nikiwaza hivyo simu yangu ikaingia. Nilipoitazama kwa makini, ilikuwa ni namba ya Duke Daniel, rafiki wa karibu ambaye alifahamu kila kinachoendelea kwa sababu nilimwambia na mara kadhaa alinishauri kupitia njia nzuri. Niambie kaka Duke. Nilipokea kinyonge. Tayari kimekulamba rafiki yangu. So mpya Duke, kila leo vitimbu vile vile tu. Lakini wewe jasiri sana na mvumilivu mno, pamoja na udhalili unaokufanyia bado hujamkatia tamaa tu. Tatizo siyasikilizi mawazo yangu na usikilize zaidi moyo wangu. Latifa nampenda sana Duke. Sijui nikuelezeje jinsi ninavyompenda huyu msichana. Kaka, wanawake si Latifa pekee kwenye hii dunia. Alafu kuendelea kujionyesha unampenda ndivyo anazidi kutengeneza chuki kwako. Potelea pote Duke, acha niendelee kujaribu mpaka mwisho wake. Sawa, vipi mbona umepokea leo mapema sana? Yuko wapi mwenyewe? Hayupo. Hayupo? Ndio hayupo. Si uliniambia amefika, sasa hayupo, yuko wapi? Sijui rafiki yangu, katoka tu. Aise, sijawahi kuona mwanaume mvumilivu kama wewe. Anatoka tu bila hata kukupa taarifa, afu wewe unamwangalia tu. Duke, nahisi kuchoka rafiki yangu. Unaweza kuniacha nipumzike kidogo? Sawa, lakini kumbuka wewe ni mwanaume tu. Wewe mwanamke hawezi kuwa juu yako. Sawa, nitaangalia cha kufanya. Poa, poa. Tulifikia tamati ya mazungumzo yetu kwa njia ya simu.
Nikaitupa simu kitandani na kisha kuvua zile nguo zangu chafu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, huu ni upande wa pili wa sarafu ambapo yupo Latifa. Anaonekana Latifa akiwa kwenye gari lililotembea kwa kasi ya wastani. Palikuwa na ukimya sana, hakuna aliyezungumza lolote safarini. Polo alimtazama sana Latifa, kisha akajikohoza na kisha akaanza kwa kumuita ili amtoe katika umakini aliokuwa nao, kwani muda wote huo Latifa alikuwa mtandaoni akiperuzi katika akaunti zake mbalimbali. Bosi, aliita. Latifa akageuka akaitika. Samani. Bila samani. Shemansi anaonekana nakupenda sana eh? We, ishia hapo hapo. Kama unataka hii safari ikomee hapa, mzungumzie huyo mtu. Mi nimekuajili wewe uwe mlinzi wangu au uwe mwandishi wa habari, aliuliza Latifa. Samahani bosi, maana yangu haikuwa hiyo. Sasa kama haikuwa hiyo, kwa nini umzungumzie? Sikia we Polo, walinzi ni wengi chungu mzima wananisumbua, wanataka kazi. Nitachagua mlinzi yoyote yule ninayemhitaji. Ulikumbuke hili, usivuke mipaka yako. We ni mlinzi wangu tu na sio mshauri. Samahani bosi. Alikuwa mpole Polo, alitulia kimya akamwacha Latifa akigeuka pembeni na kutazama nje kupitia dirisha. Alo we dereva, sijapanda bajaji aisee. Hebu niokolee muda. Unaendesha gari kama unalisukuma, we vipi bana? Alichachuka zaidi ya ndimu binti huyo. Kila linapotajwa jina la Hansi hapo furaha yake huvurugika kabisa. Wewe zungumzia lolote ila usizungumzie kabisa jina la Hansley. Dereva hakuwa na budi kuchochea mafuta. Alivuta haswa mpaka alipofika kwenye eneo ambalo alitakiwa kufika. Ilikuwa ni night pub kubwa kabisa mjini kati. Kama ilivyo ada, Polo alishuka na kumfungulia mlango, kisha akamkinga na mvua. Walitembea mpaka mlangoni, kisha Latifa akamwambia Polo, wewe utanisubiri hapa. Lakini nimekuambia utanisubiri hapa, alijibu tena Latifa, kisha akafunguliwa mlango na kuingia ndani. Humo ndani palikuwa na vibe la kutosha, wanenguaji wakinengua taratibu, huku viti vingi vikiwa vimekaliwa na wateja waliofika humo. Jicho la Latifa lilokuwa likipepea pepea kutafuta kitu, ghafla akaona kwenye moja ya kiti kirefu kaunta palikuwa na mwanamke aliyeketi pale akinywa taratibu. Latifa akamsogelea mpaka pale kaunta. Nimekuchelewesha eh? Hapana, najua kutokea kwenu kuja huku ni changamoto. Hamna changamoto yoyote ile shoga yangu. Sema ndo vile tu kile kimeo ndo kilitaka kuniletea kiwingu mpaka najaribu kutoka, alijibu Latifa huku akiketi. Da, huyo mbaba naye mbona kakuganda sana? Yaani sijui shoga yangu, mimi mwenyewe sijui. So bure, wanaume wa hivyo wanakujaga kwa gia kujifanya anakupenda, kumbe wala kwa vile anajua kwenu pesa ipo. Ndo maana anajilegeza, hana lolote. So ikawaje? Mwenzangu nadhani nilimkopesha, nilimbwaga chini nikamwacha anaogelea maji machafu ya mvua kama kambale. Ah, Latifa, wakacheka kwa kugongana mikono. Da, aisee, na kakushupalia mwenzangu kama ngozi. Hataki kutoka. Sasa wewe kwa nini usimtumie tu? Mbona ataendelea kukuchafua? Kumfukuza ndo nashindwa mwenzangu, maana mama ndo alinichagulia na alinilazimisha mno niolewe naye. Latifa, hayo ni mambo ya kizamani. Unayeolewa ni wewe. Si ungekataa? Shoga, unadhani sikufanya hivyo? Nilikataa kata kata, lakini mama alifika mbali, sehemu ambayo nisingeliweza kumpinga tena. Mwenzangu, si alitishia kunipa radhi. We, kumbe tena. Sasa kwa nini ifike hali hiyo wakati ilhali mtu mwenyewe ni choka mbaya? Anejua ni mama tu kiusema ukweli. Mie nilitimiza tu kumridhisha, nilifanya kila niwezalo huyu mbwakoko aondoke pale nyumbani kwa aibu. Mwenyewe tu huwezi, itabidi uchague njia ambayo itakuwa rahisi kwako kumfukuzisha kiasi hata mama yako akisikia hawezi kumsamehe. Umesema cha maana Dadiana. Kitu gani hicho? Mtafutie kesi nzito ambayo hata mama yako hatoweza kuihimili. Unafikiri ni ipi? Sijawaza bado kuhusu hilo, ila kwangu mimi ni wazo jema sana. Okay, tuachane na hayo. Vipi kuhusu Brian? Aliuliza Diana. Brian bado ananipenda licha ya kujua nimeolewa na ananijali kuliko kawaida. Ana pesa eh? Kwa nini usimfikirie yeye kuliko huyo anayekupotezea muda? Nilifikiria hilo na sitaki niandikishane naye talaka, mama atajua. Nataka nifanye kama ulivyosema ili hata mama asimsamee. Wazo zuri rafiki yangu. Utapoteza nuru, mtu mwenyewe yule hana kazi, unamfuga tu, huoni aibu kumuita mume wako? Mwenzangu, niachie mimi hilo, alisema Latifa.
Stori nyingine zikatamalaki. Wawili hao walipiga stori nyingi mno, wakicheka na kunywa kwa pamoja. Latifa alikuwa mtumiaji mzuri wa pombe, alilewa mpaka majira ya saa 7 usiku. Diana alimkokota na kumtoa nje, akamkabidhi kwa Polo. Mpeleka nyumbani kishalewa, mkoba wake huu hapa na vitu vyake vyote vipo humo. Diana alimkabidhi kwa Polo huku akionekana yeye kuwa nguli licha ya kunywa pombe nyingi, lakini hakulewa sana. Polo alimuongoza mpaka garini, kisha gari likawashwa na kuondoka. Mpaka inatimu saa 9 usiku sikuwa nimelala kabisa. Usingizi uligoma hata kunisogelea, kwa kuwa hali ya mvua ilikuwa imepungua na yalibaki manyunyu tu. Nilitoka na kuketi nje nikimsubiri mke wangu Latifa arudi. Wakati nimeketi usiku huo, ghafla nilishtukia hatua za mtu zikinisogelea. Nilipogeuka kutazama, alikuwa ni Yasinta. Nikastuka. Mpaka muda huu hajalala? Nikajiuliza mwenyewe huku nikimtazama hata alipoketi. Kaka, aliniita. Mbona hujalala mpaka sasa hivi? Nikamuuliza. Nikuulize wewe kaka, mpaka sasa hivi uko hapo nje unatafuta nini na baridi yote hii? Alijibu Yasinta huku akiuliza swali. Namsubiri mke wangu, mpaka sasa hajarudi na simu yake haipatikani, nilimjibu. Dada Latifa si mtoto, ni mtu mzima na ana mlinzi. Atafika kaka, wewe ungeenda kupumzika. Labda umesahau kitu Yasinta. Latifa ni mke wangu na mimi ni mume wake. Nina wasiwasi kuliko unavyodhani. Samahani kaka, samahani kama umenielewa vibaya, ila kama hutojali nimekuletea japo hili jaketi ujifunike kwa hapa nje, pana baridi mno, alisema Yasinta huku akivua sweta lake zito na kunipatia. Nilizuia mkono wake kisha nikamjibu, nenda ukalale, muda umekwenda sana Yasinta. Usijali kuhusu mimi, ndo muda wangu wa kuandaa vitafunwa vya kesho, alisema Yasinta kisha akaendelea. Okay sawa, lakini mi sitalivaa na kuachia hapa. Pale utakapozidiwa na baridi ulitumie bila shaka. Au alipotaka kusema kitu nikasikia honi za gari nje. Haraka Yasinta aliondoka, akarudi ndani, akaniacha nimesimama nikitazama gari hilo mpaka lilipowasili sehemu ya kupakia. Nilisimama kwa shauku huku nikimshukuru Mungu kwa kumrejesha mke wangu salama. Macho akangoja Latifa ashuke, lakini kukawa kimya. Badala yake akaonekana Polo alishuka na kumvuta amshushe ndani ya gari akiwa amelewa chakali. Nilistuka kuiona ile hali. Sikupenda mwili wa mwanamke wangu uwe ni nyanya kila mtu aushikeshike. Nikatoka kwa kasi na kwenda kumsukuma Polo amwachie nimbebe. Amekuwaje? Nikamuuliza. Kalewa kupita kiasi, alinijibu Polo. Mpaka nalewa hivi wewe ulikuwa wapi Polo? Man, kazi yangu ni kudumisha ulinzi tu na si kumpangia matumizi ya pesa yake man. Okay, mwache hapo ulipomfikisha. Asante, naweza nikampeleka mwenyewe ndani. Samahani mkuu, sitokuruhusu umshike bila ruhusa yake, alisema Polo. Polo, huyu ni mwanamke wangu mimi ujue. Samahani sana bwana Ansley, hata mimi huyo ni bosi wangu, alijibu Polo. Je, nini kitaendelea? Like, comment kwa wingi sana. Simulizi ndo kwanza inaanza. Hii ni Ushindi Digital Simulizi na jina langu ni Maalul the Storyteller.